Wasanii nchini wametakiwa kutumia kazi zao za sanaa kwa kuhamasisha na kuelimisha jamii katika swala zima la sensa ili wananchi waweze kujitokeza kuhesabiwa kwa lengo la kuleta maendeleo hapa nchini. Akifungua kikao cha uhamasishaji wa wasanii, Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema swala la sensa ni muhimu kwa nchi, hivyo ni vyema kwa wasanii kutumia sanaa zao katika kufikisha ujumbe ili swala hilo liweze kufanikiwa kwa ufanisi zaidi.
Lakini hili jambo la sensa ni jambo ambalo linamhusu kwanza kila mtu. Ni wajibu wetu sote na haki yetu sote. Wajibu wetu sote kushiriki. Wajibu wetu sote kuelimishana. Na wajibu wetu sote kuhamasishana. Kushiriki, unashiriki kwa sababu wewe mwenyewe ndio unataka kuhesabiwa. Lakini kuelimishana na kuhamasishana, kuna wenzetu wanataka kuhamasika. Wewe mwenyewe ukishahamasika sasa, kwa sababu kuwepo wewe peke yako hakutoshi. Sensa tunasema kwamba tunahesabu watu wote. Ni tokeo ambalo linamhusu kila mtu aliyo hai, aliyeishi ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti. Kwa hivyo ni jambo lote, jambo ambalo halibagui dini, jinsia, mkubwa, mdogo, provided that amezaliwa katika kipindi kile ambacho kilichoelezewa, na yuko hai hata kama ana miaka 120, 30, 40, na hata kama ana umri mdogo kabisa, basi watu wote linawahusu. Na ni jambo muhimu kwa sababu huu ni utaratibu wa kitakwimu ambao baada ya zoezi hili kukamilika, baada ya taarifa kuchukuliwa, zile taarifa za kiuchumi, taarifa za kidemografia, taarifa za mazingira, hizi zikisha kuchukuliwa, baadaye zikichambuliwa, ndio tunazitumia katika mipango yote ya nchi. Tunazitumia katika miradi yote ya nchi. Nchi inatumia kufanya maamuzi kutokana na taarifa hizi. Lakini vile vile nchi inatumia kupima utekelezaji wa malengo yake, ama malengo ya ndani ya nchi au malengo ya nje ambayo nchi yetu imeamua kuyatekeleza kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa.
Amesema wasanii wana mchango mkubwa hapa nchini katika kuhamasisha, hasa katika swala zima la maendeleo, hivyo ni vyema kuchukua juhudi katika kutekeleza kazi hizi ili ujumbe uweze kuwafikia wananchi.
Zangu wasanii, nyinyi mna jukumu kubwa sana katika kufanikisha. Na ndio maana katika makundi tumesema kwamba tukutane nao, na sio ni watu nitume mtoto nije neno nizungumze naye mimi mwenyewe, ni wasanii, kwa sababu nyinyi mna jukumu kubwa katika maendeleo ya nchi, na hasa katika hili la kuhamasisha na kuelimisha na kushiriki. Sasa katika kuhamasisha na kuelimisha, sanaa ina nafasi kubwa sana. Kwa sababu sanaa kwanza, ukitaka kupeleka ujumbe kwa njia rahisi na wapate watu wengi, na wakati mwingine hasa vijana, basi tumia sanaa tu. Baada ya dakika 10 tu ujumbe wako ukiutoa, basi kuna maelfu na mamilioni watu wanaweza kupata. Inategemea uko katika level gani tu. Na kwa njia rahisi tu, inaweza kuwa ni maneno matatu tu, au ni gesture, ni kitendo kidogo tu alichofanya msanii, basi ujumbe wote ambao pengine ungaliandikwa kwenye kurasa za vitabu 10, 15, msanii anaweza akautoa ujumbe kwa dakika 3 tu ukafikia. Ukitaka watu waelimike katika nchi haraka sana, una jambo lako, basi tumia wasanii tu. Ama utatumia kwaya, pengine ngwenjera, mashairi, taarabu, kwa taarabu ya asilia kwa sio wa zamani, modern taarabu kwa nyinyi, au bongo flavor kwa vijana.
Michezo ya kuigiza, comedy. Kwa hivyo hivi vitu hivi vinatumika kusafirisha ujumbe haraka sana katika jamii.
Naye Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Dr. Omar Abdalla Adam amesema atahakikisha anaendelea kusimamia wasanii nchini katika kukamilisha kazi zao za kufikisha ujumbe kwa jamii husika ili lengo liweze kufikiwa.
Ninashukuru sana kwamba imepitia Baraza la Sanaa na wametupa mamlaka tualike viongozi. Hawa ni viongozi wakubwa wa sanaa Zanzibar. Manake ukiwaambia hawa kwa Unguja ndio umemaliza kazi kwa wasanii wa Unguja. Tunachotakiwa kufanya kwetu sisi, na nataka nitamke rasmi hapa leo, sanaa kwa kawaida kabisa huwa zinapitia Baraza la Sanaa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa zoezi hili la sensa, naomba moja kwa moja wawasilishe kwako, kwa afisa wako wa hapa, ili ziondoshe ule urasimu, zikakaguliwe Baraza la Sanaa, zichelewe, zifanye hivi, zisichelewe. Utupatie tu mtu moja kwa moja, hawa wamlete kwako moja kwa moja. Na pale ambapo unahitaji msaada wa baraza, basi na mimi sitamtuma mtu, nitakuja mimi mwenyewe kutoa msaada wa uhakiki wa hizi kazi za sanii ili ziweze kwenda kwa haraka sana. Ni hawa na wanaweza kufanya jambo likawa kubwa na likaleta thamani kubwa. Nashukuru kwa nafasi kubwa tuliowapa, na mimi sina la kusema ila niko tayari kushirikiana nao wakati wowote. Hawa wote wamesajiliwa, wapo kisheria, wamefuata taratibu zote za kisheria na wako tayari kufanya kazi na sisi. Yupo na kutoa wito kwa wasanii, tufanye kazi ya nyumbani. Hii ni kazi yetu na ni kazi ya nyumbani, tuifanyeni kwa asilimia kubwa. Wengi wameanza na wameanza vizuri vizuri sana sana. Ukiwaambia je wajela jela, wako tayari na wote wako tayari. Nashukuru kwa fursa na heshima kubwa mliotupa, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi hata kama tutafanya iwavyo, lakini ndio siku hiyo hatuweza kufanya usiku wa wasanii kwa sababu watu wanatakiwa walale katika hayo majumba ili waweze kuhesabiwa.
Akifunga kikao hicho, Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar Salum Kassim Ali amesema serikali imeipa jukumu afisi ya Mtakwimu Mkuu kusimamia zoezi zima la sensa ili kuhakikisha kila mmoja anahesabiwa. Hivyo wameona kuna umuhimu mkubwa kuwatumia wasanii katika kufikisha ujumbe, sambamba na kuwataka wasanii hao kutumia sanaa zao katika kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Kama sisi ofisi ya mtakwimu mkuu hatutaweza kufika kote kwa wakati mmoja. Uwepo wenu ni faraja yetu, na tuna imani kwamba mtayachukua mafunzo mliopatiwa hapa leo, kujipanga vizuri kwa siku 38 zilizobakia kutekeleza wajibu wetu. Huu ni wajibu wetu, kila mmoja anastahiki kufanya kazi hiyo. Kwa upande wa wasanii wakongwe na walimu wa sanaa hapa Zanzibar, na wao niseme chache kwamba uwepo wao wanaweza wakafanya vikao vingine na wasanii wenzi wao wakongwe, wakalitafakari hili vipi watalipeleka katika jamii. Wasanii wa vizazi vipya kipya nao, ndugu zangu, mna jopo la wasanii wenzi wenu. Nyinyi hapa mlikuja kama wawakilishi wao, kwa hivyo na mwanze kwa wao, halafu tena twende zetu tukatoe elimu husika. Kila mmoja achukue jukumu la kuhakikisha kwamba mwenziwe, jirani yake, mzee wake na mwanafunzi mwenziwe anapata elimu hii na anashajika kujitayarisha katika kuhesabiwa katika sensa ya mwaka 2022 tarehe 23 Agosti 2023.
Sensa ya watu na makazi Tanzania inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo kauli mbiu ya sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa. Ili kupata habari mbalimbali kutoka ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.